Inaweza ikadumu usiku, lakini maandiko yanasema asubuhi huja furaha. Hilo ni neno la Mungu ambalo linaishi milele, si maneno ya wanadamu wanayojadiliana kisha baadaye wapige kura yabadilike. Ni neno ambalo milele limethibitika mbinguni, ya kwamba kilio huenda kikadumu usiku, lakini asubuhi yako inakuja. Kwa sasa unaweza kuwa unalia, kwa sasa unaweza kuwa unapitia changamoto si haba. Ukiangalia mbele huoni mapito, ukiangalia nyuma umezingirwa na bahari. Maisha yako ni kama wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, wakawa nyuma ni jeshi la Farao na askari wake pamoja na majeshi yake na wapanda farasi, na mbele ni bahari ya Shamu. Walijua wamekwisha, lakini tunaye Mungu mbinguni afanyaye njia paonekanapo kana kwamba hakuna njia. Katika macho ya kikawaida ukiangalia utaona ya kwamba hakuna njia ya kujitoa katika matatizo uliomo. Na tena saa zingine labda unajilaumu, unasema ni wewe mwenyewe ulijiingiza katika matatizo yale. Wacha nikwambie, Mungu tunayemtumikia yeye ni Mungu anayejua mwanzo kabla ya mwisho, na anajua mwisho kabla ya jambo kuanza. Alijua utapita katika tatizo hilo. Wewe ndipo matatizo haya yanakusumbua kwa sasa, yamekustua, umeshindwa, ulijipataje ndani? Unajilaumu kwamba ulifanya maamuzi yasiyofaa, ndiposa ukakwama kwenye handaki la shida kama hizo ulizomo. Na labda unaona njia ya kujitoa ndani ni kujitoa uhai tu. Unaona njia ya kujitoa ndani ni kifo, ni kujinyonga, ni kununua dawa za sumu na kunywa. Acha nikueleze, Mungu aliyekuumba akakuleta akakupa pumzi na uhai ukafika kwenye shimo ulilomo, ana njia ya kukutoa katika shimo. Mtazame yeye. Unapokuwa katika shimo, pa kutazama ni juu. Basi angalia juu, kuna wokovu. Angalia juu, kuna tumaini. Angalia juu, kuna mwangaza. Angalia juu, kuna ushindi. Angalia juu, kuna nuru. Wewe si wa kwanza kuwa katika shida namna kama hiyo. Ni wengi waliokuwa kwenye shimo kama hilo lako. Hakuna majaribu na matatizo mageni ambayo yamekupata ambayo hajawahi kupata watu wengine. Maandiko yanatuambia hivyo. Katika kitabu cha waraka wa Yakobo, maandiko yanasema ya kwamba wapendwa, hesabuni kwamba ni furaha iliyoje mnapojipata katika matatizo na changamoto na majaribu namna namna, mkijua kwamba ndugu zenu wengine waliowatangulia wanayapitia matatizo kama hayo hayo. Si wewe wa kwanza kuwa katika matatizo yanayokusumbua wewe. Hiyo ulevi, wewe sio mlevi wa kwanza dunia hii. Kukosa kazi, wewe si wa kwanza ulikosa kazi. Kufutwa kazi, wewe si wa kwanza kufutwa kazi. Kukosa kupata mtoto, wewe si wa kwanza kuwa na tatizo hilo. Kuwa na magonjwa ambayo unayo, wewe si wa kwanza. Tatizo katika ndoa lako, wewe si wa kwanza. Kuna wengine walipitia mahala hapo na wakashinda na leo wanacheka. Wewe utacheka tena. Inawezekana utacheka tena. Hiyo deni ambayo inakusumbua utalipa tena na utafurahia katika jina la Yesu. Ndoa yako ambayo inakutatiza itakuwa na amani, itabarikiwa na utafanikiwa katika jina la Yesu. UTACHEKA tena, maana kilio huenda kikadumu usiku, lakini asubuhi huja kicheko. Nimetumwa nikutangazie kufika kwa asubuhi yako. Asubuhi yako imefika. Ninasikia jogoo anawika. Asubuhi yako imefika. Jiandae, maana kicheko kinakuja. Jiandae, maana ni wakati wako wa kusherehekea. Jiandae, maana utafutwa machozi. Kuna Mungu mbinguni awafutaye waliao machozi, na wewe machozi yako yatafutwa. Kuna Mungu mbinguni aletaye kicheko kwa waombolezao, na wewe utaomboleza. Maandiko yanasema wote ambao hubeba mbegu za thamani wakilia wakienda kupanda, hakika watarudi wakicheka, wakileta miganda yao pamoja na wao. Mpendwa, umelia ya kutosha, umeng'ang'ana katika nyumba, biashara, ministry, masomo ya kutosha, na huoni matunda, lakini majira ya kuvuna yamefika. Usikate tamaa, UTACHEKA tena, utafurahia tena, utasimama ushuhudie ya kwamba hakika kuna Mungu awakumbukaye wanyonge, awainuaye waliosetwa, apanguzaye machozi, aletaye kicheko, afutaye aibu, aletaye heshima, aondoaye watu kutoka chini na kuwaweka juu, katika jina la Yesu. Amini pamoja nami ninapoenda kuomba, Mungu akutendee. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu ya Yesu, niandike kwa kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Amina. Bwana Yesu akubariki. Unaweza kuwasiliana nasi katika Twitter handle yetu, katika Facebook page yetu, katika YouTube channel yetu, katika Instagram yetu, tuweze kuwasiliana na wewe, tuweze kuongea unapozidi kutazama vipindi hizi. Forward katika group zingine za WhatsApp, za Instagram, za Facebook, za Twitter, Snapchat.
Kila aina ya mtandao ya kijamii, forward maneno huko ikusaidie. Tuonane next time.